Jambo lingine ambalo limezungumzwa hapa ambalo nakubaliana na alichokisema katibu wetu kwenye risala yake ni utaratibu wa waajiri, kwa maana ya sio TAMISEMI, naita serikali za mitaa, kwamba huko wako watu wakisema huyu unajitoa, anamtoa. Kwa hiyo yule mtu anakuwa anaona nikijitoa napata pesa yangu yote. Utaratibu hauko hivyo. Hata ukijitoa ndio kisheria, utaratibu hauko hivyo. Hata ukijiunga na chama kingine, kwa mfano wewe ni mwalimu, kuna chama cha walimu ndicho kinachojulikana kazini, ukajiunga na chama kingine, unapaswa ukatwe mara mbili. Unapaswa ukatwe ile ya chama ulichoenda kujiunga, alafu ukatwe agency fee kwa ajili ya chama kinachotetea maslahi yako. Ndio sheria inavyosema. Sasa kama kuna mahali pamelegea, hilo ni swala ambalo ni upande wa TAMISEMI, na msiwe na wasiwasi. Madam mmelisema hapa, mimi nitalifikisha kwa kadri linavyotakiwa. Sheria za nchi lazima ziheshimiwe, na mtu anapoamua yeye mwenyewe kuwa na chama kingine anaruhusiwa, wala hakatazwi. Akiamua pia kutokuwa na chama anaruhusiwa, lakini lazima kiko chama kinachotambuliwa sehemu ya kazi ambacho kinatetea maslahi. Kile lazima kilipwe, kwa sababu maslahi wanayotetea na wewe unafaidika. Kwa hiyo sheria ndio maana imeweka huo utaratibu ili wasiweko watu ambaye kufaidika anafaidika lakini yeye hachangi. Watu wote lazima wachange, na ndio maana hoja ya agency fee inakuja kwamba sisi, wewe sio mwanachama wetu, lakini tunayokutetea na wewe unafaidika. Kwa hiyo ile faida huwezi kuipata bure, lazima uilipie. Kwa hiyo ndio sheria inavyosema. Kama kuna mahali pamelegalega, hilo litakaa sawa, bila shaka tutalifikisha kwa husika ili halmashauri zile zenye hii changamoto ziweze kusikia ujumbe kutoka huko ambako unatakiwa kutoka.
Mnamo tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 2023 katika ukumbi wa Mkapa hapa jijini Mbeya, kuna tukio ambalo lilifanyika pale, lilikuwa lina wenye tukio lile walikuwa ni Chama cha Walimu Tanzania CWT, na mgeni rasmi katika tukio lile alikuwa ni mbunge wa Mbeya mjini na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson Mwansasu. Katika hotuba yake Tulia Ackson Mwansasu akijibu risala ya CWT kuhusu makato ya ada ya uwakala kutoka kwenye mishahara ya walimu, Tulia Ackson alieleza kwamba walimu wakijiunga na chama kingine chochote nje ya CWT watakatwa mishahara yao na vyama vyote viwili. Yaani watakatwa na chama walichojiunga nacho na watakatwa na CWT. Hotuba ile ilileta taharuki kubwa sana kwa walimu nchi nzima. Walilalamika na kupiga simu nyingi sana makao makuu ya CHAKAMWATA, kwa sababu CHAKAMWATA ndio chama ambacho walimu sasa hivi wanakitegemea kwamba kinawasemea. Walilalamika wakituomba kwamba tuweze kujibu ama kutoa ufafanuzi vizuri kuhusu ile hotuba ya Mheshimiwa Tulia Ackson. Lakini kwa mazingira yale, kwa sababu CHAKAMWATA kilikuwa mahakamani na nature ya kesi ile ilikuwa inatuziba midomo tusiweze kusema, inatufunga mikono tusifanye kazi, inatufunga miguu tusitembee, hatukuweza kufanya chochote. Muda ukaenda, walimu wakalalamika mpaka wakachoka wakanyamaza. Mwaka huu 2025 kile kipande cha video cha ile hotuba ya Tulia Ackson kimeanza kusambazwa tena mitandaoni na kinaleta taharuki kwa walimu nchi nzima, kinawatia hofu kwamba wakijiunga na chama chochote cha walimu kama chama cha CHAKAMWATA watakatwa mara mbili. Kwa hivyo Tulia Ackson akiwa ni mbunge hana dhamana ya kikatiba na kisheria ya kufafanua sheria nje ya bunge. Kazi yake ni kututungia ndani ya bunge. Nje ya bunge kuna vyombo vingine. Alichokisema tarehe 19 mwezi wa 12 2023 sio cha ukweli, na tuko hapa kutoa majibu hayo ili kutoa hofu kwa walimu, kuondoa sintofahamu ambayo imeendelea kuzaliana tangu wakati ule kwamba aliyosema Tulia sio ya kweli, na tutayajibu kwa maandishi ama kwa kutumia nyaraka mbalimbali. Hiyo agency fee anayozungumza Tulia haipo kisheria. Iliyopo kisheria ni mbali kabisa na aliyoizungumzia Tulia Ackson. Huko nyuma chama cha walimu kilikuwa kinaingiza walimu kwenye makato bila ridhaa yao, kwa kuwa kilikuwa peke yake.
Kuanzia mwaka 2015, ni miaka 10 plus tangu chama cha CHAKAMWATA kimekwepo, hali hiyo imebadilika. Lazima walimu wajaze fomu maalum namba 15, zamani kwa inaitwa namba 16, namba 6 ya kujiunga na chama. Tarehe 24 mwezi wa 8 2017 katika halmashauri ya Iringa Manispaa, chama cha walimu kilimtaka mkurugenzi wa manispaa ya Iringa awaingize walimu 54 waliokuwa wameajiriwa kwenye makato ya chama cha walimu bila ridhaa yao, kama walivyozoea kufanya siku zote. Na mkurugenzi wa Iringa Manispaa akamjibu kwa barua ya tarehe 15 mwezi wa 9 2017 akirejea maelekezo ya mwanasheria mkuu wa serikali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu ndio mwenye dhamana ya kuyasema hayo, kuyafafanua nje ya bunge na sio Ackson Tulia. Na katika barua hii mwanasheria mkuu wa serikali ameeleza kwamba CHAKAMWATA na CWT ni vyama halali vimesajiliwa. Mwalimu asilazimishwe kuingizwa makato kokote asiporidhia yeye mwenyewe. Kwa hivyo mkurugenzi wa manispaa Iringa akaikatalia CWT kwa kutumia nyaraka hizi za serikali. Huu ni waraka wa mwanasheria mkuu wa serikali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ufafanuzi aliotoa tofauti na alichokiongea Tulia Ackson. Na mwenye dhamana ya kufanya haya mambo nje ya bunge ni mwanasheria mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini si na sheria za nchi zinasema agency fee haikatwi kwenye mshahara wa mwalimu au mshahara wa mfanyakazi, inakatwa kwenye ada aliyolipia kwenye chama chake, na lazima pawe na makubaliano na vyama hivyo viwili ama vitatu kwamba mimi nitachukua agency fee kwako. Lazima kuwe na makubaliano ya kimaandishi. CHAKAMWATA haina makubaliano yoyote ya jambo lolote kuhusu kitu chochote na CWT. Wanachama wa CHAKAMWATA hawatakatwa agency fee yoyote ya CWT. Agency fee ya CWT ambayo CWT wanadai, hicho chama wanachodai lazima vyote viwe kwenye mkataba wa majadiliano wa hali bora mahali pa kazi. Vyama vyote lazima viwe ndani ya mkataba ule kwenye serikali za mitaa, kwenye halmashauri husika. Halmashauri zote hapa nchini CWT wako peke yao, na wakurugenzi wakitaka kuengage CHAKAMWATA, CWT wanaleta mgomo. Kwa hivyo kwa kuwa CWT peke yao kwenye ule mkataba, kisheria hawana mamlaka kuomba agency fee mahali popote kwa chama chochote ikiwemo CHAKAMWATA. Hata kama angekuwa na haki hiyo, sheria inawaagiza wawe na akaunti tofauti ya kutunzia hizo fedha. CWT hawajawahi kuwa na akaunti hiyo ya tofauti ya kutunzia fedha za agency fee. Wamekosea sheria kwa miaka 30 na ushee ya uwepo wao. Kwa hivyo Tulia Ackson aliposema kwamba lazima sheria za nchi ziheshimiwe, sheria za nchi alizozisema kwenye kikao kile sio sheria za nchi zilizopo. Lakini si hivyo tu, tumekwenda mpaka mahakamani. Tunatoa ushauri kwa wakurugenzi wote Tanzania bara na kwa chama cha CWT chenyewe na kwa wadau wote wanaoalikwa kwenye shughuli za CWT kuwa waangalifu kufuata ama kutii maelekezo ya CWT. Nakala imetolewa kwa chama cha walimu Tanzania na kwa CHAKAMWATA. Tumepewa nakala. Kwa CWT wanafahamu taratibu za agency fees zikoje na wamepewa nakala na serikali, wanajua wamekatazwa. Na kwa kuwa wamekatazwa, wanafanya lobbying, wanafanya uhadaa fulani, wanawahadaa viongozi fulani wa umma ili wapotoshe. Kumbuka kwenye Mei Mosi ya mwaka 2025 walitaka kumpotosha Mheshimiwa Rais katika jambo kama hili ili akiuke sheria, akiuke katiba ya nchi. Sasa yeyote anayealikwa kwenye shughuli ya CWT awe makini kujibu risala ya CWT, vinginevyo utagombana na Watanzania, utagombana na wapiga kura, utagombana na umma kwa kitu ambacho kisheria hakiko hivyo. Mwaka 2018 halmashauri ya wilaya ya Mbozi ilidiriki kufanya kile ambacho Tulia amekisema kwenye hotuba yake cha kukata mara mbili. Tulikuwa CHAKAMWATA ilikuwa na wanachama 192. Katika wanachama 192, wanachama 81 waliingiziwa makato ya double deduction. Wakakatwa CHAKAMWATA na CWT. Tukawapeleka mahakamani. Tulikuwa tunadai jumla ya shilingi milioni 171,360,000. Na kule mahakama kuu, kumbuka mahakama kazi yake sio kuhukumu tu, wakati mwingine mahakama inasuluhisha. Mahakama Kuu ya Tanzania kanda Mbeya iliamua kuchukua jukumu la kusuluhisha, na katika kusuluhisha kuna take and give, kuna kitu unapoteza, kuna kitu unapata.
Tulikubali kuachilia deni la shilingi milioni 171,360,000, lakini halmashauri ya wilaya Mbozi ilitulipa CHAKAMWATA adhabu ya shilingi milioni 6, walitulipa kama adhabu. Na haya yako kwenye hukumu, ingieni kwenye tanzilii ya mahakama mtaiona. Lilikuwa ni shauri la namba 1 la mwaka 2018. Tulia anapokuja kuongea 2023, mahakama ya Tanzania ambayo ndio yenye dhamana ya kutafsiri sheria katika nchi hii, mwanasheria mkuu wa serikali ambaye ndio mwenye dhamana ya kutoa ushauri wa kisheria katika nchi hii, walishatoa maazimio na maamuzi na maelekezo na amri mbalimbali mpaka sasa. Nategemea mbunge awe na kauli za kutetea haki na maslahi ya watu. Kwenye hotuba ile kwenye ya CWT alipunja, alikandamiza haki na maslahi ya watu, kitu ambacho hatutegemei kukipata kutoka kwa mbunge hata kidogo. Tunatoa ushauri kiongozi yote katika nchi akialikwa na CWT awe makini kujibu risala zao. Kama kitu ukijui sema hacha, nimekichukua, nimekipokea na kwenda kukifanyia kazi. Kwenye hotuba yake Tulia adai kwamba CWT ndio inayotetea vyama vyote vya wafanyakazi nchi vinatetea wafanyakazi. Kuanzia siku ya kusajiliwa, wewe ni mtetezi tayari wa wafanyakazi, na tuna lingo ama tuna majukwaa mbalimbali tunayotumia kutetea wafanyakazi kama vyama vya wafanyakazi. Nijaribu tu kutanabahisha kwamba CWT ilitetea wapi, katika hoja gani? Niseme chache na umma wa Tanzania unijibu, utujibu CHAKAMWATA. Kuna habari ya kikokotoo imeanza toka 2000, kabla miaka 2010, 2008 kule nyuma ilishakuwepo. Ni lini mlisikia CWT wako hadharani wanatetea walimu kuhusu kikokotoo? Hakuna popote. Kuna nyongeza ya mishahara toka ilipoongezwa 2015 16 wakati wa utawala wa Kikwete, kwa miaka 10 imeongezwa mara mbili tu, 2022 na mwaka huu. Katika miaka mingine yote umewahi kuwasikia CWT wakitetea walimu kuhusu nyongeza ya mishahara, kuhusu kupandishwa vyeo? Mmewahi kusikia wapi? Lakini kuna waraka kandamizi unaokandamiza walimu wanaojiendeleza kimasomo, wanarudishwa nyuma. Ni CHAKAMWATA pekee kimetetea, ukandamizaji umepungua, lakini kupunguzwa kule kumebakia vile, kwa sababu CWT wana baraka na ukandamizaji ule. Ni lini mlisikia CWT wako hadharani wanatetea walimu kuhusu waraka kandamizi ambao ndio matokeo yake leo kuna chama cha walimu kinaitwa CHAKAMWATA? Ni lini mlisikia? Kulikuwa na uhakiki wa madeni ya walimu kipindi cha mwaka 2010 mpaka 2014. Kulikuwa na timu ya watu watano watano kila halmashauri, na mjumbe mmoja wapo kwenye timu ile alikuwa ni kutoka CWT. Walifieka madeni halali ya walimu mbalimbali nchi hii. Lini ulisikia CWT wanatetea katika hilo? Wameshiriki wao kufieka madai halali ya walimu kwenye malimbikizo ya madeni yao. Kulikuwa na jukumu la uhakiki wa vyeti feki kipindi cha awamu ya 5. Inawezekana kuna watu walisoma form 4 kwa vyeti, walichukua vyeti watu wengine, lakini ualimu wake, udaktari wake, unesi wake alikwenda kusomea chuoni. Lile zoezi alikuwa na haki. Yule mtu angeweza kunyimwa haki ya cheti cha form 4 akapewa haki ya professional. Huwezi kumdunga mtu sindano kama ukiingia darasani kusoma namna kudunga watu sindano. Mlisikia wapi CWT wakitetea uhalali wa lile zoezi? Watu wamepoteza asilimia zao 100 za haki zao. Mlisikia wapi CWT wakitetea? Walimu katika Tanzania, ninaomba hiyo video inayotembezwa mitandaoni ipuuzeni, na hayo maneno ya Tulia Ackson yapuuzeni, sio ya kweli. Nazo nyaraka za mahakama na za mwanasheria wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hazielezi hivyo. Jiungeni na CHAKAMWATA kwa amani. Atakaye thubutu kukata kuwili awakate makato ya CHAKAMWATA asilimia 1 na CWT, mkono wa sheria utaambatana naye.